Unajua Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi ambao hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana vision ya kupeleka dunia mahali popote. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Ukambani, Kenya haiwezi kubadilisha na siasa ya ukabila ama chuki ama mambo ya bure. Hii Kenya itabadilishwa watu wakiwa na maono na mipango na sera na ajenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kamuongo. Si nyinyi ndio mnachagua MCA na mbunge na governor na rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mkichagua MCA ama rais, mnaangalia sura ama mnaangalia kazi? Nawauliza. Ni kazi ama mnaangalia sura? Mtu anachaguliwa kwa sababu yeye ni wa kabila fulani? Ati kwa sababu ako na sura mzuri? Ati kwa sababu mtu ya fitina? Ati kwa sababu anatembeza chuki? Hapana. Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Kama hujafanya kitu chochote, wachana na raia. Ama namna gani? Ama mnasemaje? Hawa majamaa, unajua hawa majamaa mimi nashindana na wao. Mumesikia mambo yao? Mambo yao ni matatu. One term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan. Hawana maoni tofauti, agenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, mnawajua. Ati sera na mpango na agenda na plan na akili.